Hey, Team Strong. Okay, kuna mwenzetu anahitaji usaidizi. Anahitaji help, kindly help this lady. Huyu dem alikuja salary 900, lakini alipofika kwa nyumba ya bosi wake akawa analipwa 1000. Then all of a sudden bosi akaanza kumtip tip tip 100, 200, 300, lakini akimtip hamwambii, anamwambia, "Don't tell mama, usiambie bosi, usiambie mama kama nakutipu." Maelewa? So the msichana amekuwa akiweka vipesa vya tips kutoka kwa huyo mbaba. Nao mwaka wa kwanza things zimekuwa poa, zikiflow vizuri, hamtongozi nini, lakini tips anampa. Salary 900, lakini alipofika akawa anampa 1000. Nao hiyo salary ilikuwa yatumanwa, lakini hizi tips akawa anaweka kwa nyumba. Now the lady anasema amekuja inbox yangu asking for an advice, ananiambia afanyeje, sababu the second year huyo bosi ameanza kumseduce, ameanza kumshikashika vijitako, akipita anamgusagusa, anamuonyesha dalili za kumtongoza, na hizo tips zenye amempatia, it's a lot of money by one year. Hiyo ni pesa mingi sana amesunda hapo kwa room yake, tips zenye amepewa na huyo mwanaume. Sasa huyu demu anasema walikuwa wakiflow vizuri hiyo mwaka wa kwanza, lakini huu mwaka wa pili huyo mzee ameanza ile tabia ya kushikashika yeye, akipita anamslap slap, na huyu demu anasema hataki kumuonyesha ile kisura kibaya, hataki kukua rough na yeye sababu amekuwa akimtipu nini nini, unajua story kama hizo. Sasa demu anaomba afanyeje? Hmm? Afanyeje? Bosi ameanza kumfanyia ile kitu na ako na pesa pale zenye amekuwa akimtipu one good year, pesa zimerundikana hapo chini ya kitanda. Niambieni, na mshahara wake huwa unatumanwa nyumbani. Sasa hizi tips zenye amekuwa akipewa na huyo bosi na sasa ameanza kumtongoza, atafanyaje huyu msichana wangu? Ako kwa inbox yangu analia, anasema afanyeje. Nikasema mimi sitampa ushauri peke yangu, ngoja nitafute magaidi tujaribu kuadvise huyu msichana, what can she do, afanye nini? Maana hiyo pesa ikipatikana na huyo mwanamke pale atasema ni ata explain nini? Pesa ni ya one year. Amekuwa akipewa tips 200, 250, akichukua akisema, "Oh, huyu mzee hana shida, hanitongozi, huwa ananipea tu," anasema, "It's your gift." Kwanza wakati wa Ramadhani anapewa hata 500. Saa hii ameanza kutongozwa na pesa iko chini ya kitanda. Atafanya nini wenzangu?